Huruma yake ni ya milele. Ni mwezi wa kuwaombea marehemu wote katika altare ya Bwana.
Waamini wa Katoliki, njoni tuungane na Mama Kanisa katika mwezi huu wa 11 tunapofanya kumbukumbu ya marehemu wote na kutafakari juu ya fumbo la kifo kwa mwanadamu na imani na matumaini ya maisha na uzima wa milele. Tunawaombea marehemu wote waliotutangulia mbele ya haki, wakiwa na alama ya imani, na sasa wanapumzika katika usingizi wa amani. Tunawaombea utakaso ili waweze pokelewa kwa Mungu Baba katika umilele, huku miili yao ikibaki ardhini ikingojea kurudi kwa Yesu na ufufuko wa wafu. Hiyo ndiyo imani yetu Wakristo wa Katoliki. Sisi tunasadiki ushirika wa waamini wote wa Kristo, wa wale walio bado safarini duniani, kanisa la wasafiri, tena na wa wale waliokufa ambao wanapata utakaso, kanisa linaloteseka, na wa wale wenye heri ya mbingu wote hufanya kanisa moja.
Tena tunasadiki ya kwamba, tena tunasadiki ya kwamba,
Tena tunasadiki ya kwamba, tena tunasadiki ya kwamba katika umoja huo, hakika mapendo ya huruma ya Mungu na ya watakatifu wake yasikiliza daima sala zetu. Hii ndiyo sababu kanisa hutolea sadaka ya misa kwa ajili ya marehemu. Mamlaka funzi ya kanisa yanatufundisha kwamba maisha ya kila mmoja wa wana wa Mungu yameungana kwa namna ya ajabu katika Kristo na kwa njia ya Kristo pamoja na maisha ya ndugu wote wa Kristo. Katika umoja wa kimungu wa mwili wa fumbo wa Kristo, kama katika nafsi moja ya fumbo. Katika mwezi huu uliowekwa na kanisa kwa ajili ya marehemu wote, tusali kwa